Genevieve, habari za wakati huu?
Jamani, hata sijui nijibuje.
Mm. Mm.
Maana
Mhm.
Vibe kama lote.
utafikiri tuzo napewa mimi, kumbe mimi natoa tuzo.
Kabisa.
Yani I'm so excited.
Wow.
Wow.
Yeah, nimefurahi sana.
Karibu sana.
Okay.
Asante sana sana.
Mm.
Mhm. Madam Nyoni nawe karibu.
Asante sana.
Mhm.
Mimi pia
Mhm.
nafurahia kupata tuzo hapa Radio Joy.
Okay.
Ndio.
Mhm. Karibu sana. Karibu pia Madam Sakina Kabeza.
Wow.
Asante sana, asante sana.
Heshima yako.
Marhaba ni haki yangu ya msingi.
Kabisa.
Hatari.
Maana mimi sio mchezo na 66 sasa.
Okay.
66.
Aya, mashallah,
I'm still strong.
Mm.
mashallah. Hongera sana.
I'm still strong, I'm still
Mm.
Na
beautiful.
Yeah.
Yeah.
Asante.
ya kweli.
Na bado anaendelea kupambana pia.
Hajachoka na wala hajakata tamaa.
Aka.
Bado Mungu hajanipa
Mashallah.
Mhm.
nafasi ya kuchoka, lazima nitumie nafasi ya nguvu Mungu alionipa.
Kabisa.
Namshukuru yeye tu sana.
Kabisa.
Sawa.
Mhm.
Kabisa.
Genevieve, leo tuzo zinatolewa kwa watu wangapi?
Mhm.
Leo tuzo zitatolewa kwa washindi wanne.
Wanne.
Okay.
Okay.
Kwa sababu hii ni tua.
Ndio.
Na tumeona haina haja ya sisi kuwapatia tuzo pale mbele ya jukwaa peke yake.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Tukasema hapa tuwapatie vyeti.
Koi.
Ndio.
Okay.
Lakini twende kwenye maeneo yao kabisa ya
Kabisa.
Kabisa.
Mhm.
uzalishaji. Ndio maana unaona hapa tuko na Madam Kiza.
Yes.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Kutoka hapa ni mguu kwa mguu na Radio Joy mpaka
Mpaka
Mpaka kiwandani
kiwandani.
katibuka.
kwangu,
Sawa.
Oh,
katoka bwawani.
Tukaone.
mashallah. Sawa sawa.
Tukaone anastahili.
Mhm.
Mm.
Lakini pia tukajifunze.
Mhm.
Mm.
Ili pia tupate nafasi ya kujifunza.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo leo tutatoa tuzo kwanza kabisa hapa kwa machampion wa kipindi cha mashua.
Mhm. Yeah.
Sure.
Ndio.
Yaani jamani mlipendeza.
Asante.
Yeah.
Nilibaki hivi mnyakue tuzo mbili.
Kabisa.
Tuzo kupendeza
Kweli ila kitu ya kupendeza ilikuwa yetu najua.
Asante. Sana. Yani, kwanza mimi niseme Genevieve, hongereni kwa shughuli.
Mm.
Sana kabisa.
Na wakina mama walipendeza,
Yeah.
sana.
Walipendeza
sherehe
No.
sana.
ilipendeza, watu walicheza, watu walienjoy, watu walikula.
Sana.
Na chakula kilikuwa kizuri pia.
Hongereni.
Kweli.
Yeah.
Hongereni sana kabisa.
Asante.
Asante sana.
Na kitenge mlichagua rangi nzuri na
Asante.
Mm.
mama Kita sikuanika watendea haki.
Hey.
Asante sana.
Haki ya kutosha.
Eh.
Yaani Kigoma ni ya moto.
Ni ya moto ya.
Yeah, kabisa.
Hatupoi.
Wala hatuboi.
Na kina mama wanataka kutoka mambo kama yale, wa enjoy, wafurahi, wapate
Ndio.
Mm.
tuzo. Wengine hawatoki, watu wamepiga makeup, huwajui, watu hamjuani.
Mhm.
Jua mimi sikukujua vizuri, unajua.
Yaani hapa wanauliza mnafanya tena lini?
Unasema kweli?
Ndani ya wigi.
Eh?
Aka.
Wanatamani ifike tena.
Kulikuwa hakuna mzee pale.
Yeah.
Ah, wote vijana mwenzangu na zile makeup.
Wote vijana.
Ai.
Lakini
Kabisa watu walifurahi.
Aha.
Mama Sakina, unadhani shughuli ile la ugawaji wa tuzo, lakini sherehe kwa ujumla ile, unadhani kwa mwanamke wa Kigoma itakuwa imemwongezea kitu gani?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji wa Radio Joy.
Mm.
Mhm.
Kwanza kwa mwanamke wa Kigoma amepata fundisho kubwa sana.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Na wako watu wanadhani kwamba Kigoma hakuna watu wanaweza kufanya jambo fulani na likahit kama
Okay.
Mhm.
la juzi.
Mhm.
Na wako watu hawajulikani kwamba wanaweza kufanya jambo fulani.
Sawa.
Mhm.
Lakini shukrani za pekee zimwendee Viva. Mimi napenda kumuita Viva.
Okay.
Sana.
Kabisa.
Sana sana.
Genevieve napenda kumuita sana.
Mwanamke wa nguvu.
Mm.
Mwanamke wa nguvu kwa kweli.
Mimi kwangu ni anti, mimi ni mwanangu kwa sababu babake ni mtu wangu wa karibu sana.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Lakini wanasema siku zote jifunze kwa pande mbili.
Mhm.
Sawa.
Jifunze kwa mkubwa na we mkubwa jifunze kwa mdogo.
Yeah.
Kabisa.
Sasa hilo ndio watu huwa hawalitambui.
Kabisa.
Mhm.
Mtu anakuja umri wa Viva, mimi ananiongoza.
Kabisa.
Ndio.
Na unatakiwa
Mm.
Ndio.
ukubali
Mm.
Kabisa.
kwamba kwenye hili huwezi.
Yeah.
Ndio tufikie wanawake wa Kigoma hapo ninapopazungumzia sasa hivi.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kweli.
Mhm.
Kwamba kama hili jambo uliwezi, sio kwa sababu amekuja Mama Kita.
Mm.
Huyu Mama Kita nani anavaa maibui tu majuba? Hapana.
Mm, mm.
Mm.
Yuko siku Mama Kita havai juba.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa.
Anavaa mtandio mdogo tu alafu anakuwa sio Mama Kita ulimzoea.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo Viva mi kwangu ni role model
Mm.
Okay.
baada ya kustaafu.
Kabisa.
Sawa.
Mhm.
Na ma role model hawa
Wawili.
Wawili.
wawili, wa kwanza ni Dr. Abigail
Na Viva.
Aha.
na sasa ameingia Jennifer.
Wow.
Mashallah.
Safi.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo wanawake wa mkoa wa Kigoma
Yeah.
Mhm.
kwa siku ile, kwa sababu tulikuwa na wanawake wengine kutoka wilaya mbalimbali,
Sawa.
Mhm.
wameona kwamba Kigoma tukiamua, tukiacha
Mm.
Tunaweza.
majungu, tukiacha
Mm.
Mm.
kuteta,
Mm.
Mm.
yani sio karne hii, sio karne ya wanawake kusengenyana, sio karne ya wanawake kusema nyuma mgongo.
Mm. Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Sakina amekosea mfesi.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndo falsafa yangu mimi
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa.
ya tangu zamani, tangu msichana.
Mhm.
Mm.
Umenikosea, mimi siendi kwa mtu Mteta, na kuja kukuambia wewe
Mhm.
Face to face.
direct. Hiyo itatusaidia kuondokana na majungu.
Mm.
Sawa.
Akijua kwamba Sakina nikimwambia neno la Mama Kita atakwenda kwa Mama Kita, ataacha
Mm.
Mm.
na ataacha na kwa mwingine. Kwa
Kabisa.
Sasa.
hiyo siku ile ambayo tumefanya Jumapili ile ilikuwa ni Jumapili ya pekee.
Mm.
Sana.
Okay.
Na niseme tuliitendea haki siku ya wanawake duniani.
Sawa.
Ni kweli kabisa.
Na hii ndio ilikuwa ndoto ya mwanamke shupavu na shujaa Mama Gertrude Mongella,
Mhm.
Mm.
ambaye ndio chachu ya ukombozi wa wanawake, ambaye kule Beijing alipokwenda mwaka 1995.
Mhm.
Okay.
Yeye ndo alianzisha ukombozi wa wanawake na alianzisha kitu kinachoitwa 50 kwa 50.
Okay.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo leo serikali inazungumza, lakini mwanzilishi ni Mama Gertrude Mongella.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mwanamke wa Kigoma kupitia taswira ya Genevieve, kupitia Viva Company, ukihusiana na watu wa TWCC, ambayo TWCC kirefu chake ni Tanzania
Mm. Mhm.
Women Chamber of Commerce.
Women Chamber of Commerce, ambayo chama cha wafanyabiashara wanawake
Oh, yeah.
Ndio.
Okay.
ambacho kinatokana ndani ya TCCIA.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo wanawake wengi ni wazito kujiunga, lakini angalia, Genevieve ni mwanamke
Mm. Sawa.
Mhm.
binti,
Mm.
Mhm.
lakini alikubali kujitoa kuona kwamba mi kampani yangu Viva kampani yangu ina uwezo mzuri wa kukutana na baadhi ya watu tofauti na wanawake wale walioko TWCC. Kwa hiyo
Sawa.
Mhm.
nikiungana nao wenyewe wana kundi kubwa la wafanyabiashara, wana kundi la wanawake.
Mhm.
Kwa hiyo mimi uwezo wangu na ujuzi wangu na uhodari wangu wa makampuni mengine na kuweza kufanya jambo zito, ni lazima niwashawishi tuwe partner, tukafanye kitu ambacho kitawin na kimewin kweli, na
Mm.
Yeah.
kitakuwa ni taa ya kuonesha kwamba
Sawa kabisa.
Kabisa kabisa.
sasa wanawake wa Kigoma tufunguke macho.
Mm.
Tufunguke tuamke.
Yeah.
Yeah.
Lakini kupitia hapa tena nitasema mwisho kitu
Ndio.
Mhm.
Mm.
ambacho tutawin na Genevieve.
Mhm.
Okay.
Karibu, karibu.
Soon you can come back
Mhm.
Eti tusubiri.
again, yeah. Subirini.
Okay.
Sawa, lakini Madam Kiza Nyoni pia ni miongoni mwa watu ambao watapata tuzo siku ya leo eh?
Ndio, ndio.
Ehe.
Mhm.
Na una kiwanda pale ni Katubuka
Katubuka
Nina kiwanda
eh?
bwawani.
Katubuka Bwawani pale.
Mm.
Mhm.
Unatengeneza chaki.
Babarani.
Mi natengeneza chaki.
Yeah, okay.
Mhm.
Nimeanza mwaka 1915 na sasa hivi kiwanda kinakuwa.
Okay.
Safi.
Na supply wilaya zote za Kigoma
Mm.
Mm.
Mhm.
mpaka na nje ya
Nje ya Kigoma.
Ya nje ya Kigoma.
Kigoma,
Kigoma.
Okay.
mpaka na nje ya nchi.
Oh.
Sasa hivi niko Kongo, Burundi na
Oh, safi kabisa.
Okay.
Ah, hongera sana.
supply toka nilivyotoka kwenye ni East Africa Community ya
Maonyesho.
Burundi.
Burundi.
Okay.
Yeah.
East Africa Community Burundi.
Yeah.
Nilipata wateja na
Okay.
Mhm.
wamenifesi.
Mm.
Mhm.
Sasa hivi tunafanya biashara.
Kwa hiyo tunaweza
Mhm.
Yeah.
tukamwita pia ni mwanamke wa nguvu.
Sana malkia
Tuzo
Sana tena sana.
wangu.
hii hapa ambayo utaipata siku ya leo, unadhani itakuongezea kitu gani kwenye shughuli zako?
Kwanza imeniongezea CV.
Okay.
Okay.
Ah.
Yes.
Yaani CV kubwa sana.
Sana.
Yeah.
Na nishampa hai da Jeni.
Mhm.
Mm.
Amenipa kitu ambacho katika maisha yangu nimeongeza kitu.
Okay.
Mhm.
Kwanza nilipata somo
Mm.
Ndio.
la utunzaji wa kumbukumbu.
Sawa.
Ah.
Niliniingia sana.
Okay.
Nikasema ni kweli napoteza hela nyingi sana, siweki kumbukumbu ya kutosha. Ndio maana tukienda TRA
Mm.
Mm.
tunapewa kadirio kubwa, wakati hata
Kubwa.
Mm.
ukionyesha kumbukumbu zako kadirio linakuwa kidogo.
Inaweza ikawa kawaida.
Kabisa.
Kwa kweli nimejifunza kitu na Jeni atafika mbali.
Okay.
Okay.
Mhm.
Kabisa.
Amina.
Mungu azidi kumweka. Lakini mimi nina swali na Viva.
Yani kabisa.
Utofauti na upokeaji wa haya maonyesho au maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tangu mwaka jana na mwaka huu, tofauti wake upoje?
Ngoja kwanza, huo mchapio ni kwa sababu uko excited
Sana. Yaani navurugwa kila nikiangalia lile tuzo napagawa.
Na mimi nimehisi hiyo. Inabidi nakuelewa.
Lakini na imani umenielewa.
Kwanza mimi nimeshapata tuzo kutoka makao makuu TWCC.
Sawa.
Yeah.
Lakini sio nzuri kama hii ya Jeni.
Ah, okay. Wow. Bado ungali mwalimu?
I say.
Ni mwalimu
Mi bado ni mwalimu, mi
Okay, sawa.
Mhm.
mwalimu.
Yeah, tuambie utofauti upoje mwaka jana na mwaka huu.
Nafikiri katika historia ya Kigoma huenda hii ikawa ilivunja rekodi.
Mhm.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kila mwaka una mambo yake mazuri.
Yeah.
Kabisa.
Mhm.
Kwa mwaka jana ulikuwa na mambo yake mazuri na tuliutumia sana kuanza kujifunza kuvuka nje ya mipaka.
Okay. Mhm.
Tumeenda DRC, tumeenda Burundi, tumeenda kwenye maonesho, kuendelea kujaribu kujifunza kwa wengine wanafanyaje kibiashara, kuongeza mtandao wetu wa kibiashara.
Yes. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Tukasema sasa turudi, tukaendelea kufanya mambo yetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa kutoka.
Mhm.
Mwaka huu tukasema hebu tupeane motisha Kabla hatujaanza tena kuendelea na mambo mengine.
Yeah.
Ndio maana mapema sana tukasema okay, kwa sababu Machi ni mwezi wa mwanamke,
Mhm.
Mm.
Mhm.
hebu basi tumnyanyue mwanamke kinara.
Sawa.
Kabisa.
Tumweke pale juu pale juu pale
Sawa kabisa.
Mm.
kwenye ile samaki yetu anayetoa
Tena.
Kabisa kabisa.
na dunia itambue kitu gani
Mm.
Mm.
kinaendelea Kigoma.
Kabisa, kabisa.
Na pia tufungue milango mingi ya fursa.
Mm.
Mhm.
Ya, unajua watu wengi wameshangaa sana kwenye mitandao walivyo wanasema, "He, wanawake wa Kigoma kumbe wanapendezaga hivyo."
Mm.
Nikamwambia na bado. Na bado.
Huu ni mwanzo.
Mm.
Yani na bado.
Hey.
Unaona, kwa watu wana fikra tofauti tofauti kuhusiana na Kigoma.
Mhm.
Sawa.
Okay.
Tunataka tubadilishe ile mitazamo yao kwamba Kigoma
Mm. Mm.
Inaweza kabisa.
inaweza. Yeah.
Na hii dunia bila si wanawake, kwani kuna jambo mwenzangu?
Hakuna.
Dunia inaboa kabisa.
Haipendezi.
Sawa, basi ngoja tuende kwenye tukio letu muhimu kabisa.
Okay.
Tulilokuwa tunalisubiri.
Tukio ambalo tumelisubiri kwa hamu kubwa sana.
Mm. Mambo kubwa sana.
Mm.
Kiukweli fundi mitambo atarekebisha hapo wakati sisi tunapokea tuzo hapa,
Mhm.
Mm.
na tuna kamera za kutosha sana nyuma yetu.
Ah.
Sana sana sana.
Kwa hiyo
Mambo kama yote.
Tunategemea jambo hili litakwenda viral.
lazima litaenda vizuri.
Ya, sana.
Jina vipi utaangalia mwenye staili ya kutukabidhi tuzo. Sisi
Mhm.
Mm.
tuko hapa yani, mikono inawasha.
Yaani tunasubiri, mikono inawasha mwenzangu.
Kwanza mmewaambia kama nyie ndo washindi?
Wanajua.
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 Na tuliwaambia kama leo mnatuletea kabisa tuzo.
Wanajua shoga yangu mapema tu.
Wanajua.
Sawa, hii tuzo kabla hujatukabidhi neno kidogo.
Okay,
Mm.
tuzo hii wakati tunafikiria kipengele cha habari na mawasiliano,
Mhm. Okay.
Ndio.
Naam.
Mhm.
tukasema tumpatie nani?
Mhm.
Mhm.
Lakini kwanza tunashukuru kwa
Okay.
Yeah.
media zote ambazo zimetupatia support.
Sawa.
Okay.
Wote wanafanya vizuri.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Lakini hatuwezi kuwapatia wote wakati mmoja.
Yes.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Tukasema sasa tuanze na nani?
Mm.
Tukasema okay, tuanze na hawa ambao tulifika hapa. Kama msikilizaji anatusikiza vizuri,
Ndio.
Mhm.
tulifika hapa tukapewa timu Mashua.
Mm.
Yeah.
Timu Mashua ikalipokea jambo, ikalibeba kuliko hata wenye jambo lenyewe.
Kabisa.
Tukikaa hivi, rekodini sauti tena tutengeneze tangazo tufanye nini?
Kabisa.
Jamani, huko mara kwenye status zenu watu wanaona huko
Yeah.
Anaona.
wanatuambia huyu kaposti, huyu kaposti kafanya nini?
Yeah.
Haya, kipindi kimeisha, timu Mashua wakatoka kuulizia vitenge,
Mhm. Mhm.
Mm.
tunapigiwa simu. Kuna watu wamekuja hapa kuulizia ni timu Mashua.
Mm.
Hapana, kwa kweli
Tulikuwa moto.
Mm.
yani kwa kweli timu yenu inastahili.
Okay.
Yeah,
Asante.
Nyinyi pamoja na waandaaji wenu
tunashukuru.
Mm.
na DJ wetu na nini, tunawashukuru sana.
Yeah. Mhm.
Na mimi.
Sawa.
Tunaishukuru sana Radio Joy.
Mm.
Kwanza watu wajue kwamba nyuma yenu
Aha.
Kuna
Mm.
kuna wanaume wa nguvu.
wanaume pia. Ndio.
Kabisa.
Wa nguvu kabisa
Lazima kabisa.
Mm.
ambao wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo hata leo bado wako na sisi.
Ndio.
Ndio.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo sisi tunawapenda sana.
Mm.
Mhm.
Tuzo hii ikapate kuwa hamasa kwenu,
Okay.
Asante.
mkazidi kuongeza juhudi.
Okay.
Tunatamani wasikilizaji wenu waendelee kuongezeka. Ni kipindi
Asante sana.
Yes.
kizuri ambacho kinaburudisha,
Asante.
Ndio.
Mhm.
kinaelimisha, hakichoshi,
Sana.
Mm.
hakiboi, lakini zaidi ya yote ikapate kuwa ni inspiration kwa mabinti wengine ambao wanatamani kuifikia ndoto yao ya utangazaji
Mm. Mhm. Okay.
Kabisa.
Okay.
Mhm.
kama nyinyi mlipofika.
Amina.
Asante.
Kwa hiyo mkaitendee haki na mkawe mabalozi wazuri.
Amina, amina. Amina.
Mwakani tupate mabinti wengine waje wanyakue tuzo.
Okay, asante inshallah.
Inshallah, inshallah. Sisi tunashukuru sana na tuko tayari kwa ajili ya kupokea.
Yeah.
Tuko tayari. DJ tuwekee ka mwanamke fulani hivi, ka
Basi
Mm.
wimbo fulani hivi kwa mwanamke.
Hata dunia bila wanawake hainogi bwana.
I know I know.
Ayugi
Hey.
na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyomshusha Adam akaona atoshi, akamtoa Hawa ubavuni
Mm. Eh.
kabisa.
Kabisa yani.
Mambo ni hayo, mambo ni moto.
cha mashua.
Mm.
Ndio.
Basi kupitia uratibu niliopewa na Viva Company,
Sawa.
Okay.
naomba sasa niitoe ile tuzo yenyewe ionekane.
Wow.
Wow. Wow.
Wow, mashallah.
Wow.
Tunaiona tuzo, naomba nimkabidhi
Yeah,
Tumeiona.
Viva aweze kuikabidhi tuzo hiyo kwa furaha na amani.
tunaiona jamani. Mm.
Ni keki tunapokea.